Kama unataka Mungu akupe mchumba, jitahidi kurekebisha tabia yako kwa kuacha zinaa na kutunza mwili wako. Lakini kama unataka shetani akupe mchumba asiye sahihi na mwisho wa mwisho uje uangamie mbeleni, wewe toa mwili wako au gawa mwili wako, utakuja kuona kitakachokutokea kwenye maisha yako. Lakini hadi mwisho fanya hivyo. Kurudia huo mchakato mpaka utakapompata mtu unayempenda. Lakini kwenye huo mchakato hakikisha usipoteze muda mwingi kwa kutumia muda mwingi kwa mtu mmoja. Hakikisha mmoja unapofuatilia ndani ya muda mfupi, labda wiki mbili, wiki, unaona haeleweki, nenda mwingine. Yaani usipoteze muda, kwa sababu muda wako ni fedha. Kwa sababu akishachunguzwa wewe umeshajiridhisha, kwa hiyo hakuna mambo mengi yanayofuata. Lakini kitu kingine, usiruhusu mahaba au kulewa mahaba, kuwasiliana kupitiliza, kuhonga fedha, kutoa zawadi kupitiliza. Kufanya hayo yote yatakupotezea focus. Watu wataanza kukupenda kwa sababu ya vitu, watu kupenda kwa sababu ya thamani na mapenzi watakayotaka wakupe kwako. Lakini pia mteke akili mwanamke kwa kumfanya harakisha mchakato. Hichi kitu nishawahi kufundisha namna ya kufanya. Mwanamke una uwezo wa kumwendesha kwa kumteka akili kivipi? Mwambie, mimi leo nimeshakuwa tayari kukuoa, hata leo na uwezo wa kwenda kutoa mahari. Mimi nakupenda, nahitaji kuwa na wewe. Kwa hiyo wewe fanya kitu hichi kimoja. Hata kama yawezekana hamjaingia kwenye mchakato wa kuongea naye kwa muda mrefu na ulimtuma mtu akakutongozea, mwambie kwamba mimi nimekuchunguza ni miezi 6 hadi mwaka. Hichi kitu niliacha watu, huyu mtu nilimwacha anakuchunguza. Kwa ukishafika hiyo level, ina maana mwanamke atakuamini. Akishakuamini, ina maana utamwambia hivi, waambie wazazi wako kwamba tumekuwa kwenye uchumba hata miezi 6 au hata mwaka. Kwa wazazi hawataweza kukataa kwa sababu wanajua umeshazoeana naye. Lakini usipompanga mwenzi wako akaenda wiki 2 sio wiki nini anataka kwa, wataanza complication. Mwisho wa mwisho utakuta unachelewesha mchakato, na wakati hata wiki moja unaweza kuoa. Watu wengi ninaowashauri, kuna wengi wanaoa hata ndani ya wiki moja, ndani ya mwezi mmoja, na wanapata watu sahihi kirahisi. Wengine wanaolewa ndani ya mwezi mmoja, ndani ya wiki kadhaa, na wanapata watu sahihi. Kwa ukinitafuta, kuna vitabu zaidi ya 13, lakini pia kuna mafundisho nitakayokuelekeza. Watu wote nao wafundisha maisha yao yamekuwa bora na ya thamani. Leo ukichukua hatua ukaamini, na kupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. I love you, be a shining star. Thank you for watching.